Na mtazamaji, wanasema kuwa msafiri ni aliye bandarini. Karibu tusafiri hadi tamati mwa taarifa hizi. Mimi naitwa Victor Kayanda, naye mfasiri katika lugha ya ishara ni Priscilla Mwangi. Tuanze na vidokezo. Maandamano sasa yametosha. Rais William Ruto awaonya wanaopanga maandamano kuwa watakabiliwa kwa mujibu wa sheria.
Will protect the nation. We will protect life. We will protect property. We will stop the looters. We will stop the killers. We will stop mayhem. We will stop anarchy because Kenya is a democracy and we want a peaceful, stable nation.
Kiongozi wa upinzani Raila Odinga asema hakuna mazungumzo kabla ya waathiriwa wa ukatili wa polisi kutendewa haki. Mashirika yasiyo ya kiserikali kutoka ukanda wa Pwani yaendelea kukashifu vikali ukatili wa maafisa wa polisi.
Kwa nini kila kukicha viongozi wanatuambia dialogue, dialogue, muzungumze, ili hali maiti bado ziko katika hifadhi za maiti, hata hawajazikwa, lakini viongozi wa kidini hawazungumzii kamwe kwamba polisi walioua washikwe?
Na baadhi ya viongozi wa kaunti ya Meru wamkemea katibu wa UDA Cleophas Malala kwa kuingilia siasa za kaunti hiyo.
Kwa hivyo Malala, vile ningemuomba afanye ni ya kwamba lazima heshimu assembly zetu na county assembly za Kenya. Hakuna county assembly ambayo inaongozwa na chama.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Kumbuka taarifa hizi unazipokea katika mtandao wetu wa Facebook ambapo tunapatikana kama @UnduguTV na pia @VictorKayanda. Na pia nakupa fursa nyingine uweze kusema nasi kwa kutuma ujumbe mfupi, nambari ya simu ikiwa ni 0782705705. Rais William Ruto amesema hataruhusu maandamano kuendelea nchini, akisisitiza kuwa ametoa muda wa kutosha kwa vijana wanaoandamana. Rais Ruto pia ametoa onyo kali kwa wale ambao wamekuwa wakipinga ama wakipanga na kufadhili maandamano kusitisha maandamano hayo na kuruhusu taifa kusonga mbele. Akizungumza katika kaunti ya Bomet, Rais Ruto amesema muda umewadia wa kulinda taifa na kuzuia maandamano hayo. Huyu hapa Isaac Musyoka na taarifa hiyo.
Kwa mara nyingine tena, Rais William Ruto amejitokeza wazi na kuwakashifu wanaopanga na kufadhili maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea nchini kwa muda wa mwezi mmoja kufika sasa. Akizungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Africa Gospel Church Chebango, kaunti ya Bomet, Rais Ruto amewaonya wote aliosema wanafadhili maandamano hapa nchini kujitokeza na kutoa njia mbadala za kuendeleza taifa hili badala ya kuleta vurugu.
I want to challenge those who are sponsoring, orchestrating, funding this violence to step forward and give us their alternative views on how to take Kenya forward.
Vilevile, Rais Ruto aliwarai Wakenya kutokubali uharibifu wa mali na kupoteza kwa maisha wakati wa maandamano, akisema uongozi wa madikteta wanaofadhili vurugu kamwe hautakubalika.
Na waomba Wakenya ili tusikubali Kenya badala ya kuwa nchi ya demokrasia iwe nchi ya udikteta wa fujo na kuharibu mali na kupoteza maisha.
Rais Ruto alirai vyombo vya habari kuwajibika katika kazi yao na kutoa habari bila kuegemea upande wowote, ikisema ikiwa taifa litatumbukia kwenye vurugu, kila mmoja ataathirika.
I also want to request the media to report responsibly. Reporting, celebrating, encouraging violence, destruction of property, anarchy, mayhem is irresponsible.
And if the country goes the wrong direction, there will be nothing to report and there will be nowhere to report from.
Kutokana na agizo la rais kusitisha matozo ya harambee katika makanisa, misikiti na sehemu zingine za ibada, rais amesema sheria itawekwa katika bunge la kitaifa ili kuweka njia na taratibu zifaazo za kuwezesha kifedha maeneo haya ya kuabudu.
Wananchi wote watashirikishwa, watajumuishwa katika kazi hiyo. Ile itabadilika tu ni taratibu ya vile itakavyofanyika, na tumesema wale ambao ni viongozi wa serikali na wale ambao wanafanya kazi katika sehemu mbalimbali, kutakuwa na mpango mbadala, hawatashiriki moja kwa moja katika maharambee na zile vitu zingine.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Tusonge mbele mtazamaji, niko tayari kuweka kando azma yangu ya kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika kwa ajili ya taifa langu iwapo azma hiyo itatumiwa kunishurutisha kulegeza msimamo wangu wa kupigania taifa bora. Ndiyo kauli ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga ambaye ametoa masharti mapya kwa serikali kutekeleza kabla yake kushiriki mazungumzo ya kitaifa. Kupitia taarifa aliyochapisha kwenye mitandao yake ya kijamii, Odinga ameorodhesha masharti hayo. Miongoni mwa masuala ambayo ameweza kuorodhesha ni kutekelezwa kwa haki ya kwa waathiriwa wa ukatili wa polisi nchini. Carol Christopher anatuarifu.
We have agreed that a dialogue is the way forward out of the crisis that we are having today in our country.
Baada ya kuchelewa kwa takriban wiki moja sasa, imebainika kuwa hatma ya mazungumzo ya kitaifa haijulikani. Kinara wa upinzani Raila Odinga, ambaye alikuwa katika mstari wa mbele kupigia upatu mazungumzo hayo, sasa amebadili msimamo wake na kutangaza kuwa hatashiriki mazungumzo hayo hadi pale serikali itakaposhughulikia masharti aliyopendekeza.
We must prevent this from happening in our country. We should not allow this to continue happening cyclically. Let us find a lasting solution to this problem.
Kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, kiongozi huyo ameorodhesha baadhi ya masuala ambayo anasema utawala wa Kenya Kwanza sharti utimize kabla ya mazungumzo hayo kuandaliwa. Miongoni mwa masharti hayo ni kufidiwa kwa waathiriwa wa ukatili wa maafisa wa polisi, kutupiliwa mbali kwa kesi zote dhidi ya waandamanaji na kuachiliwa huru kwa wote waliotekwa nyara na waliokamatwa wakati wa maandamano. Masharti mengine yaliyoibuliwa na kiongozi huyo wa upinzani ni maafisa wote wa polisi waliotekeleza maadhila dhidi ya Wakenya kufunguliwa mashtaka, kutatuliwa kwa utata kuhusu wahudumu wa afya na walimu wa sekondari msingi na kurejeshwa kwa huduma ya bima nchini kutoka kwa SHIF hadi kwa NHIF. Baada ya kushughulikia matakwa hayo, kiongozi wa upinzani anasema mazungumzo yatakayojumuisha vijana, serikali, viongozi wa makanisa, wadau kutoka sekta mbalimbali kama wanasheria, walimu na wahudumu wa afya yataangazia jinsi ya kuboresha uongozi wa kitaifa, kupanda kwa gharama ya maisha, jinsi ya kukomesha ukabila nchini, kukabiliana na ufisadi na deni la kitaifa.
Tayari viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja walikuwa wametofautiana kuhusu mazungumzo hayo, duru za kuaminika zikiarifu kuwa chama cha ODM kilikuwa kimekubali kushiriki mazungumzo hayo, huku vyama tanzu vikijitenga na mazungumzo na Rais William Ruto. Caro Christopher, Undugu TV.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Baada ya taarifa hiyo ni kuwa naye naibu rais Rigathi Gachagua amewarai vijana na haswa wa kizazi cha Gen Z kuwa wazalendo na kusitisha maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa nchini. Naibu rais akisisitiza kuwa maandamano hayo ambayo yalikuwa ya amani yametekwa na magaidi wanaopora na kuharibu mali ya Wakenya wasio na hatia. Naibu rais ambaye amezungumza katika ibada ya Jumapili kwenye kanisa la PCEA eneo la Kayole, kaunti ya Nairobi, amewahakikishia vijana hao kuwa matakwa yao yanashughulikiwa na serikali.
I have started the process of forming a new broad-based cabinet to assist in driving the urgently needed and irreversible transformation of our country.
Huku hatua ya Rais William Ruto kuwateua mawaziri waliotimuliwa ikiendelea kupingwa na vijana wa Gen Z, Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ameendelea kuwarai vijana hao kusitisha maandamano, kwani matakwa yao yanazidi kushughulikiwa.
We have heard them. Mimi naomba hawa watoto wangu, my daughters, my sons, please, we have heard you. Mumeongea vizuri, mumesikika, yale yote mnataka imeeleweka. Mimi namuomba tafadhali, msikubali tena kurudi kwa barabara, kwa sababu watu wenye nia mbaya wamehijack ile kitu yenu ilikuwa mzuri, kuanza wizi na kuharibu mali wetu. Rais amemsikiza, serikali imemsikiza, sisi sote tumesikia na tumeanza kurekebisha na kuzungumza. So our children, our sons and daughters, please, we plead with you as your parents that we have heard you and you have made your point.
Kuhusu vita dhidi ya pombe haramu, naibu rais amesema vijana wengi wamebadilisha maisha yao na kuwa wenye mwamko mpya. Gachagua ameongeza kuwa serikali itazidisha vita hivyo ili kuhakikisha kuwa vijana wanajenga maisha yao ya usoni.
I've seen the positive outcome tukipigana na hii pombe. Vijana wameanza kurudi kufanya kazi, wamerudi kuchunga familia. They have become responsible, they are taking care of their wives and children. And then watu wanasema ati hiyo pombe turudishe. Haiwezekani.
Naibu Rais akizungumzia kuhusu mikakati ya kuendelezwa katika sekta ya elimu, amesema kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 1 katika sekta hii ili kufadhili ujenzi wa miundo misingi katika shule mbalimbali nchini.
Katika Embakasi Central na Nairobi kuna mambo kadhaa tumefanya kama serikali, hata kama tuko na shida hapa na pale, tumeweka shilingi bilioni 1 ya kuongeza mashule na madarasa kwa sababu ya watoto wetu. Na hapa Embakasi Central watoto ni wengi zaidi. Na huyu mjumbe Mejja Donk, kama kuna mjumbe ametumia pesa ya CDF vizuri, ni huyu mheshimiwa.
Naibu wa Rais amezungumzia haya katika kanisa la PCEA eneo la Kayole, kaunti ya Nairobi, alikokuwa amehudhuria ibada ya Jumapili. Mary Kyalo, Undugu TV.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo ndiyo inanipa mimi fursa ya kuchukua pumziko fupi, japo nakusihi usiondoke, kwa kuwa bado yapo mengi ambayo tumekuandalia. Tutakuwa tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee kukupasha. Na seneta wa kaunti ya Meru Kathuri Murungi amemkashifu vikali katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala kwa barua aliyomwandikia mwakilishi wadi mteule wa chama cha UDA katika kaunti ya Meru Zipporah Kinya, akimkashifu kwa mswada wa kumbandua gavana Kawira Mwangaza aliyowasilisha bungeni ama katika bunge la kaunti ya Meru. Kathuri amemtaka Malala kujiepusha na siasa za kaunti na kutoingilia uhuru wa bunge za kaunti, akisema hakuna bunge inayoongozwa na chama. Seneta huyo amemtaka Malala kujiuzulu kutoka wadhifa wa ukatibu mkuu iwapo kazi hiyo imemlemea.
Kulingana na katiba ya Kenya, assembly zote zetu ama bunge zetu zote za ugatuzi 47 ziko na huru kabisa kutekeleza majibu yao, na hakuna hata mtu mmoja anapaswa kuwa yeye ndiye ana control ama anadhibiti vile watafanya kazi yao. Kwa hivyo Malala, vile ningemuomba afanye ni ya kwamba lazima heshimu assembly zetu na county assembly za Kenya. Hakuna county assembly ambayo inaongozwa na chama kuambiwa fanya hii, fanya hii, fanya hii. Assembly na members wale wamechaguliwa from the wards wamepewa nguvu na katiba ya kufanya ile mambo yote wanafanya katika bunge zao. Ningemuomba apee MCAs wafanye kazi yao ya kikatiba. Hata mimi mwenyewe nikiwa senator sina uwezo ya kusimamisha any process ile assembly wameanza, lakini ni ushauri tu, ningekuwa kama wangenishauri na nini, tunafanya ushauri pamoja, lakini sina uwezo wa kusimamisha hata nikiwa senator wa Meru. I don't think uko na interest ya chama cha UDA katika roho yako. Mahali ulitoka au kuwa UDA. Na vile uliingia UDA after elections, sisi tumeumia sana tukipigania mambo ya chama yetu ya UDA na kuunda hii chama. Lakini wewe mahali uliingilia kwa mlango ya nyuma bado unasumbua na hiyo kiti yako. Sioni kama wewe unapaswa kukaa kwa hiyo kiti yako kwa Secretary General wa UDA. Hiyo kiti lazima ipewe yule mtu ambaye ameumia, yule alianzisha chama na anaelewa umuhimu wa UDA ni kusema namna gani. Akitaka kuongea mambo ya Meru lazima aingie kupitia kwa wale viongozi wamechaguliwa Meru.
Viongozi kutoka kaunti ya Embu wakiongozwa na mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku na seneta wa zamani wa Embu Lenny Kivuti wametoa wito wa kusitisha maandamano ya kupinga serikali. Wakizungumza wakati wa maadhimisho ya shule ya sekondari ya St Jude ACK Giti katika eneo bunge la Mbeere Kaskazini, viongozi hao wamesema maandamano hayo yanatishia ukuaji wa taifa na umegeuka shughuli za uporaji na uharibifu wa mali ya umma.
Kufuatia maandamano ya kushinikiza uwajibikaji serikalini kushuhudiwa nchini kwa takriban mwezi mmoja sasa, mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku amesema kuwa maandamano ya amani yaliyokuwa hapo awali yameingiliwa na wahuni ambao wamesababisha uharibifu. Ruku akiirai serikali ya kitaifa kupitia asasi za kiusalama kuanzisha uchunguzi wa kina ili waliohusika na mauaji na uharibifu wa mali ya umma wafunguliwe mashtaka haraka iwezekanavyo.
Wale vijana ambao walikuwa wanaandamana walikuwa wanaandamana sawa sawa, but the ghouls, the criminals wakaingilia yale maneno. So we ask the government, please take action.
Wale ambao wamechoma vitu ya watu, wameua watu, wamechoma magari, wameharibu biashara, lazima wachukuliwe hatua ya kisheria, wapelekwe kotini na kotini iangalie maneno haraka iwezekanavyo, watu wawekwe ndani. Because we cannot create a culture of destroying property, destroying lives in the name of demonstration. That is not what our constitution says. Our constitution is clear. It talks about peaceful and unarmed demonstrations.
Kwa upande wake, aliyekuwa seneta wa Embu Lenny Kivuti akisema kuwa Wakenya hawawezi kutazama taifa likiangamia kama mataifa mengine barani Afrika. Akisema viongozi sharti waingilie kati na kuliokoa taifa kutumbukia katika machafuko.
We cannot afford to lose Kenya. There are countries which have gone, who have been involved with the riots like the Gen Z. 5 countries in Africa, zingine zinakuja zinachukuliwa na jeshi, zingine zinasambaratika kama Sudan. We need Kenya kwa vyovyote vile.
Kivuti aidha amedokeza kuwa wito wa kizazi cha Gen Z ni wa mageuzi ya kitaifa ambao unalenga kuleta mabadiliko. Kivuti pia ametoa wito kwa serikali ya kitaifa kusikiza matakwa ya kizazi cha Gen Z na wakati huo huo kuwachukulia hatua wanaotumia fursa ya maandamano kutekeleza uhalifu.
The Gen Z's call is only a call for reform so that Kenya can be a better place to live in. We need the government of Kenya to be in place to secure our tomorrow. However, we can listen, we should listen on the thoughts and the demands of the youth because they are ours. We cannot run away from the facts that they are saying. But kama kuna wakora, wakora wanaingilia Gen Z wakifanya, wakienda na maji na handkerchief, wakora wengine wanaenda kuvunja duka. Hapo we can't allow that. And the government should deal with the wrongdoers when they are found.
Alice Muthoki, Undugu TV.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Na mashirika yasiyo ya kiserikali kutoka ukanda wa Pwani chini ya mwavuli wa Jumuiya ya Mashariki ya Pwani yameitaka serikali kuchukua hatua dhidi ya maafisa wa polisi waliowaua na kuwajeruhi vijana wakati wa maandamano ya kupinga uongozi mbaya nchini. Wakati wakihutubia wanahabari mjini Mombasa, viongozi hao ama viongozi wa makundi hayo wakiongozwa na Hussein Khalid wamesema wanataka serikali kuwafungulia mashtaka maafisa hao wa polisi badala ya kujitia hamnazo na kulaumu mashirika ya kijamii kwa kufadhili maandamano hayo. Wameipa serikali makataa ya siku 14 kufanya hivyo, la sivyo wataanzisha mchakato wa kuwashtaki maafisa hao wa polisi.
Kwa nini kila kukicha viongozi wanatuambia dialogue, dialogue, muzungumze, ili hali maiti bado ziko katika hifadhi za maiti, hata hawajazikwa, lakini viongozi wa kidini hawazungumzii kamwe kwamba polisi walioua washikwe. Viongozi wa kidini hawazungumzii kabisa familia zile za watu ambao wamefariki. Viongozi wa kidini hatuwasikii hata mara moja wakisema tuangalie vipi tutasaidia wale walioachwa nyuma na wale waliofariki. Tunauliza, maandiko ya Biblia pamoja na aya za Qur'an hazizungumzii haki? Tunauliza viongozi wa kidini, dini zinasema nini kuhusu wauaji wakiwa katika jamii?
Kama Wakenya tumeenda, watu wameuliwa, vijana wameuliwa 60. Hawa vijana wana baba na mama na wana wazazi na wana ndugu zao. How then, in fact, the best thing to do right now is to sit down and reflect, kuangalia ni accountability ya wale watu wote ambao wameuliwa itafanyika namna gani. Then lakini unaona viongozi wetu, viongozi wa kidini, wanasiasa, kila mtu including hapa Pwani, it's extremely annoying. Wanazungumzia ni nani atapatiwa position ya wapi.
We want the government to show goodwill and take action against these police officers who perpetrated these crimes against its people. And we are giving notice to the DPP because that is where the prosecution starts. We are giving you 14 days. We want to see Police officers arraigned in court within 14 days. If you want evidence, come to us, or we'll provide their videos, their photographs, the evidence is there. There is no excuse. Within 14 days, police officers are taken to court. If you don't do that, we are going to institute private prosecutions ourselves.
Chama cha kitaifa cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT kimemtaka waziri wa elimu mteule Julius Migos Ogamba kutumia mashauriano na wadau mbalimbali katika sekta ya elimu kama njia ya kuleta mabadiliko katika sekta hiyo nchini iwapo ataidhinishwa na bunge la kitaifa. Katibu mkuu wa chama hicho Collins Oyuu akisema kuwa sekta ya elimu ina changamoto tele, kwani wazazi pamoja na wanafunzi wana matarajio makubwa kwake. Semi hizi zimejitokeza katika uwanja wa shule ya msingi ya Nyasanda wakati wa mkutano wa kila mwaka wa muungano wa KNUT tawi la kaunti ya Siaya.
Viongozi wa chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT wamejitokeza na kukaribisha uteuzi uliofanywa na Rais William Ruto, hasa kumchagua Julius Ogamba kama waziri wa elimu mteule. Wakizungumza katika shule ya msingi ya Nyasanda, eneo bunge la Ugunja, kaunti ya Siaya, wakati wa mkutano wa kila mwaka wa chama hicho, viongozi hao wakiongozwa na katibu mkuu wa chama hicho Collins Oyuu wametoa changamoto kwa waziri huyo mteule, wakimtaka kushauriana na wadau mbalimbali katika sekta ya elimu iwapo anataka kufaulu katika wizara hiyo.
I know, and every other person knows, education sector is not a walk in the park. And be very, very consultative. Time and again, consult, consult and consult. And nobody should think that he can run this sector alone. All stakeholders in this sector must be brought together to assist in the running of education sector.
Aidha, amehimiza Ogamba kuhakikisha kuwa fedha za shule na taasisi zingine za elimu zinatosha na kuwa zinatolewa kwa wakati ili kuwezesha wadau kutekeleza majukumu ipasavyo.
Matters education is basically funding, funding, funding and funding. If the government cannot release proper funds to man education as a sector, and you can also see matters of capitation. Look at what heads are going through, heads of institutions in primary. Capitation has not come. Look at what principals are going through. What was lastly supposed to be given was given too late. So it is not easy.
Viongozi hao aidha wameonyesha imani kuwa aliyeteuliwa katika Wizara ya Elimu ataiongoza kwa njia bora na kuleta mageuzi yanayohitajika. Katibu huyo akiongeza kuwa wazazi na wanafunzi wote wataelekeza macho yao kwa waziri mpya kuona ni mabadiliko yepi atakuwa analeta katika wizara hiyo.
So I would wish to thank the president for the new appointments, but I would wish to call upon whoever is appointed to man the sector of education to have a turnaround and make a difference. Because we are there, our eyes are there, the parents' eyes are there, the learners are there. This is a sector that is run in a three-way traffic. The parents must see themselves to be satisfied, the learners must be satisfied, and the controllers here, the fulcrum, who are the teachers, must be satisfied so that the sector can succeed.
Gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, ambaye alihudhuria hafla hiyo, amependekeza sheria za tume ya huduma ya kuwaajiri walimu TSC ifanyiwe marekebisho ili kuruhusu walimu kupewa nafasi ya kuiongoza jinsi ilivyo na tume zingine za kitaaluma.
We work together that we should have a Teachers Service Commission in which the membership is determined and elected by teachers, which is elected by teachers.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Naam, tusalie katika masuala mazima ya elimu japo sasa turejee katika kaunti ya Machakos.
Wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka eneo la Ukambani kwa ushirikiano na shirika la Ukamba Network wameanzisha mradi wa kutoa ushauri kwa wanafunzi wa shule za sekondari kama njia moja ya kuboresha viwango vya elimu katika eneo hilo. Kulingana na viongozi wa makundi hayo, mradi huo vile vile unatoa nafasi kwa wanafunzi wa shule hizo kuzungumzia changamoto wanazopitia kwa njia ya uwazi.
Wakati elimu inapozidi kuwa nguzo muhimu katika jamii, wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka eneo la Ukambani kwa ushirikiano na shirika la Ukamba Network Vamwe limeendeleza mradi wao wa kutoa ushauri kwa shule za upili ambazo zimekuwa zikipata alama ya 5 na chini katika matokeo yao ya mtihani wa kitaifa wa KCSE hapo awali ili kuinua viwango vya elimu katika eneo hilo la Ukambani.
Our role, we come back to the society to mentor our young ones. We've partnered with the university students from our region to come and talk to our children. Our intention is to raise the standards of our schools and as well to raise the standards of education. Other than now the motivation and mentorship, we shall as well be rewarding the top performers.
Mradi huo vilevile unalenga kujenga mazingira salama kwa wanafunzi kujadili matatizo na changamoto wanazopitia, kwani wanahisi kuwa wanafunzi wa vyuo vikuu wanawaelewa vizuri zaidi. Ni kufuatia kuongezeka kwa visa vya maandamano na uharibifu wa mali shuleni, Leni Kivuva ambaye ni mwenyekiti wa Ukamba Network Vamwe amebaini kuwa wamefanikiwa kuzungumza na wanafunzi hawa kuhusu njia mbadala za kuyatatua matatizo shuleni.
We are having a number of topics that we're talking to. We're talking about drugs, we're talking about academics, we're talking about discipline. So many things that we're talking to the children. We as well, because these are Gen Zs, we've brought in the university students, the people who understand them well, the people who understand them better, to talk to them and at least get to understand them well. However, we're talking to them to tell them there are many ways to solve their issues. You don't need to ban schools to communicate to the administration.
Kwa upande mwingine, wanafunzi wa kutoka shule hizi wamekiri kuwa mradi huo wa ushauri umejiri wakati mwafaka, kwani wameweza kusoma mengi ikiwemo athari ya matumizi ya dawa za kulevya, shinikizo la kirika pamoja na kupokea bidhaa za matumizi kama vile sodo, wakisifia kuwa mpango huu utawawezesha kuendelea na masomo yao vyema.
We as Mwangaza, we are very happy because they have taught us so many things. First about our careers. We also learn about time management, discipline, peer pressure.
Nilikuwa nataka kufanya career ya wakili, lakini sikuwa naelewa mambo kama hayo, lakini kwa uwezo wao nimeweza kujua masomo gani ambayo nitaweza kutia fora.
Masi Sami, Undugu TV.
Na mtazamaji, tumalize na taarifa ya spoti. Timu ya taifa ya mpira wa vikapu ya Marekani imepata changamoto na timu ya Sudan Kusini kwa kupata alama 101 dhidi ya 100 za Sudan Kusini katika michuano iliyoandaliwa mjini London usiku wa kuamkia leo. Mchezaji LeBron James aliipa ushindi timu ya Marekani wakati ikisalia sekunde 8 mechi hiyo ikamilike. Kwa upande wake, Rukia Nusra pamoja na Hesbon Ochieng wakiibuka washindi katika mbio za mita 100 mbio za mashindano ya Afrika. Na kufikia hapo, mtazamaji, ndipo nahitimisha taarifa zetu kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote ambao walishiriki kwa njia moja au nyingine kufanikisha matangazo haya, nasema shukran sana kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu. Mimi nimekuwa wako Victor Kayanda, naye mfasiri katika lugha ya ishara amekuwa ni Priscilla Mwangi. Hadi wakati mwingine, nasema shukran sana na kutakia usiku mwema. Kwaheri kwa sasa.